Kwa majina naitwa Zuberi Saumari, mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Tabora. Mheshimiwa, hafla iliyoko mbele yako ni jambo moja kubwa la hamasa ya kujiandikisha kwenye daftari la serikali za mtaa. Tuliamua kufanya jambo hili kwa maelekezo tuliyowapa ndugu zetu wa wilaya, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa jambo hili na kuweza kufanikisha jambo hili kama ilivyotakiwa na inavyotarajiwa iwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini tuko hapa? Kama nilivyotangulia kwamba ni hamasa ya zoezi la uandikishaji wa daftari la serikali za mtaa, lakini uwepo wetu hapa, zipo sababu ambazo kwa ridhaa yako nitaomba niziseme. Sisi wafanyabiashara ndogo ndogo ni kundi ambalo tayari limeshatambulika na kurasimishwa, na ndiyo maana linafanya shughuli zake kwa kushirikiana na serikali. Hii ndiyo maana kubwa na makundi ambayo tayari yametambulika na kurasimishwa, ikiwemo machinga, bodaboda na bajaji pamoja na mamalishe. Makundi haya yote niliyoyataja ndiyo wahusika wa hamasa hiyo, na tumekubaliana baada ya hapa, katika hizi siku tatu zilizobakia, tutatembea kwenye mitaa yetu kuendelea na hamasa hiyo kwa ajili ya kutimiza haki ya kikatiba ya wananchi, lakini kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika hamasa na kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mtaa au la serikali za mtaa.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa machinga pamoja na shirikisho kwa namna ambavyo mmeratibu jambo hili muhimu. Jambo hili mlilolifanya ninyi SHIUMA na machinga kwa ujumla ni jambo kubwa la kuhamasisha wananchi waweze kujiandikisha. Ndugu wananchi, mnafahamu ya kwamba bila kuwa na uongozi imara kuanzia ngazi ya chini hatuwezi kuwa na maendeleo hata kidogo. Hatuwezi kuwa na maendeleo hata kidogo. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata uongozi imara kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu na kwenye vijiji vyetu, ili kupitia viongozi hawa waweze kushughulikia mambo yetu. Bila kuwa na viongozi hawa hatuwezi kuwa na maendeleo, hatuwezi kupata nafasi ya kushughulikia changamoto zetu. Mimi niwapongeze wamachinga na shirikisho kwa kuandaa jambo hili, na kupitia mkutano huu sasa niwaombe wananchi wa manispaa ya Tabora, niwaombe wananchi wote waende wakajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa nataka niseme kumekuwepo na mchanganyo, wengine mchanganyiko, kwamba eti kwa sababu una kile kichanjio, una kile kipalata, unakuwa na hakika kwamba unaweza ukapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka nihakikishe kwamba huo sio utaratibu, wala hutapata nafasi hiyo. Kichanjio wala kipalata hakitakupa nafasi ya kwenda kupiga kura kwa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake, kwa wenyeviti wa vijiji na wajumbe wake, na kwenye viti wa vitongoji. Ni kwa kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ndiyo itakuwa ngao yako, nafasi yako na kibali chako cha kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wao katika uchaguzi wa mwaka huu. Kichanjio na kipalata kitakupa nafasi ya kupiga kura kwa madiwani, wabunge na mheshimiwa rais mwaka kesho 2025. Niwaombe sasa wananchi tuhakikishe kwamba siku chache zilizobaki ya leo, kesho, Jumamosi na Jumapili zitufae sasa kujiandikisha.